Ni mgomo uliozungumziwa na chama hiki kwa miezi kadhaa sasa, huku serikali ikiziba masikio yake. Licha ya tume ya kuwaajiri walimu TSC kufika mahakamani na kuuharamisha mgomo huo, KUPPET inashikilia kwamba Ijumaa ijayo ya tarehe 3 Oktoba, walimu wote katika taasisi zilizo juu ya shule za msingi wataweka vifaa vyao chini.
No teacher will go to school in those institutions. No teacher will go to school. Number two, all schools will remain closed. Number three, the parents must pick their children from schools before then.
Thank you, ladies and gentlemen.
Serikali imekuwa kimya kuhusu malalamishi yao kwa madai kwamba idadi ya walimu wa taasisi zilizo juu ya shule za msingi ni ndogo, isiyowawezesha kuitisha mgomo. Lakini wanao ujumbe mahususi na kwamba vitisho vyovyote vile havitawayumbisha.
This government is actually underestimating the magnitude and effects of this forthcoming strike. One thing they need to realize is that all post-primary teachers in this country are in support of this strike.
We shall not allow the Teacher Service Commission to hide in legal intricacies to frustrate justice.
Ikiwa basi mgomo huo utafanyika, wanafunzi mwaka huu watakuwa wamekumbana na vizingiti vitatu vikuu katika masomo yao. Kwani Januari machafuko baada ya uchaguzi yaliathiri ufunguzi wa shule nyingi, hivyo kutatiza kukamilishwa kwa silabasi. Muhula uliopita migomo ya wanafunzi wa shule za sekondari ilitamba kote nchini na hata kupelekea kifo cha mwanafunzi mmoja shuleni Upper Hill hapa Nairobi. Na sasa mgomo wa walimu unanukia muhula wa tatu, muhula wa mitihani ya kitaifa. Je, tutarajie matokeo yapi mwaka ujao kwenye mitihani hiyo? Frank Otieno, KTN Leo.